Nini sasa jamani? Kuna nini? Sina ugomvi na mtu yote, nimetoka kwenye starehe zangu nakuja kuni. Kwa nini? Ai! Ai!
Hili litaisha vizuri kama utatupa ushirikiano.
Nataka niwahakikishie, sijaona kitu na sijui kitu.
Narudia tena, hili litaisha vizuri endapo utatuhakikishia na kututhibitishia kuwa haya uliyoyaona yatabaki kuwa siri kati yetu.
Jamani, mimi na ugomvi na mtu. Si mniache niende nyumbani, niacheni basi niende nyumbani.
Tulia. Sio kirahisi rahisi kama unavyofikiria.
Hivi kwa nini lakini? Kwa nini yote haya? Sasa nataka niwaambie, wewe ninakujua na wewe ninakujua. Kadogo wewe nakujua. Sasa aniguse mtu na wafunga wote. Sasa mimi akinigusa mtu na wafunga wote. Mimi sina ugomvi na mtu. Mimi naomba niondoke niende nyumbani. Sina shida na mtu. Naomba mniache niondoke zangu.
Nijibu majibu yangu. Yuko wapi sikujua?
Vipi kama usipojibiwa? Inaumiza sana.
Laana mkubwa wewe.
Hivi una nini wewe? Mimi nina kila kitu. Muulize huyo mama yako anayetaka yeye kuuliza maswali, lakini maswali yetu sisi hataki kujibu.
Una maswali gani wewe ng'onda mkubwa?
Haujui hao?
Mama, hebu nakuomba ingia ndani ukapumzike, achana naye.
Nakuonea huruma sana bwana mdogo. Tena wewe ndio mwenye maswali kibao. Lakini nakushangaa unajipendekeza tu kwa bi mkubwa. Hebu kuwa ngangari, jaribu kumuuliza. Pengine kuna mgodi sehemu umekaa unakusubiri tu. Huyo bi mkubwa wakati wa utafutaji wake hakuwahi kulamba jokeli huyo.
Laana we. La.
Mama, hebu achana naye, achana naye, mwache. Achana naye.
Nakushangaa sana ndugu yangu. Yaani mpaka leo hii hutaki hata kumjua babako na wala huna mpango wa kutaka kumjua babako. Pengine una mashamba kibiji huko ya mnazi huko yanakusubiri ya urithi.
Mama.
Wewe ulimjua babako una nini? Wewe ulimjua babako una nini? Nakuuliza wewe.
Mwache, mwache.
Una nini wewe ulimjua babako?
Twende ndani, twende ndani mama. Twende ndani basi, basi. Basi, basi.
Familia.